Wasikilizaji na watazamaji, tumekuwa na mfululizo wa vipindi hivi ambapo tunakuwa tunahubiri kila siku ya Alhamis saa 8:30 mpaka saa 9:30, na tukiwa tunajifunza somo letu ambalo tunaendelea inasema IMANI ITENDAYO KAZI. Kwa majina naitwa Marymilka Matheka, nimetokea katika kanisa la EAGT Kwembe kwa mchungaji Matthew Mnyagi. Wengi wanauliza Kwembe inakuwa wapi? Kwembe inapatikana wapi? Kwembe iko pale, kuna sehemu kunaitwa Luguruni, manispaa ya Ubungo. Pale kuna bodaboda, ukipanda unamwambia anakwenda Maduka Sita. Ukifika hapo Maduka Sita utaliona kanisa, au ukiuliza tu mtu yoyote kwa mchungaji Matthew Mnyagi, basi unakuwa umefika. Lakini pia ni mwalimu na ni mwinjilisti. Lakini kabla hatujaweza kuendelea, ningependa tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu tuna kila sababu ya kusema asante. Tunasema asante kwa wema na fadhili zako na kwa matendo yako makubwa na ya ajabu. Hata umetupa uzima na uhai na tunaweza kusikiliza kipindi hiki. Tunaomba mkono wako na uwepo wako ukawe pamoja nasi, tukapate kusikia katika kile ambacho unataka kusema nasi. Ni katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Basi tunajifunza mfululizo wa somo hili. Kwa nini tunasema kwamba kila siku imani itendayo kazi? Yaani tunajifunza ni kama vile tungekuwa tunajifunza somo la imani, lakini tunasema kwamba imani itendayo kazi kwa sababu tunataka hiyo imani ambayo unaiamini basi ikalete matokeo, ikalete matokeo au ikaonyeshe katika kile ambacho umekiamini. Kweli tunamwamini Mungu, kweli tunaomba na wengi tunaomba. Je, katika yale ambayo nimemuomba Mungu, nikikaa na kupiga hesabu kwamba Januari mpaka Disemba nimemaliza mwaka, ni mambo mangapi ambayo nilimpelekea Mungu na ni mambo mangapi yalikuwa, na kwa nini vingine vilikuwa na kwa nini vingine havijawa? Ni vitu muhimu sana ambavyo tunatakiwa tukae tuwe tunaviangalia, kwa sababu kama kuna mambo yanakuwa hayatokei, kama kuna mambo yanakuwa hayafanyiki, kitu ambacho kinatokea ni kwamba tunakwenda mbele za Mungu kama yani kwa mazoea sana, na ni kitu ambacho hatutakiwi kwenda mbele za Mungu kwa mazoea. Tunatakiwa tuende mbele za Mungu ni kwamba tuna uhakika kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasoma katika kile kitabu cha Waebrania, tunasimamia katika kile kitabu cha Waebrania, ile Waebrania 11, tunasoma kuanzia ule mstari wa kwanza na tunasoma mstari wa tatu na tunasoma mstari wa sita. Ndio mistari ambayo tunaisimamia, lakini ipo mingine ambayo tunakuwa tunasoma, lakini katika kusimamia tunasimamia hiyo mistari mitatu ambapo inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mstari wa tatu inasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mstari wa kawaida ambao hata kwa kichwa watu wamezoea kuusema, lakini je, unafanyaje kazi au unauchukulia vipi katika huduma na maisha ya siku kwa siku? Hicho ndio kitu ambacho tunakiangalia zaidi, kwa sababu Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, na inaendelea kusema kwamba kwa imani tuwafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Yaani dunia hii ambayo tunaiona, dunia hii ambayo tunakaa ndani yake, dunia hii ambayo tunasema tuna milima, tuna mabonde, tuna miti, tuna matunda ya kila namna. Yaani kuna vitu ambavyo hata hujawahi kuviona duniani vingine. Tunasema kuna sayari, kuna hivi, yaani mambo mengi ambayo tunayaona ni kwamba Biblia inatuambia yalifanywa kwa vitu ambavyo havikuwa dhahiri. Ni kwamba leo naweza nikasema kwamba nina penseli hii na mimi nikatengeneza penseli kama hii kwa sababu niliiona penseli hii na nikachukua nikaiga na mimi nikafanya kitu kama hiki. Lakini katika uumbaji wa dunia hakukuwepo na kile ambacho Mungu aliiga akasema ngoja nifanye hiki kiwe kama hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo tunaipata tukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo. Wacha tusome Mwanzo, ile Mwanzo 1 mstari wa kwanza mpaka wa tatu tu tutasoma hapo kwa ufupi, tuone kile ambacho tunakiongelea. Biblia inasema Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuonyesha kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini hiyo nchi ilikuwa giza tena ukiwa tena utupu, hapakuwa na chochote. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, kisha Mungu akasema. Biblia inatuambia Mungu akasema. Mungu aliposema hicho kitu kilitokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kikubwa sana, tunaweza tukakiona kwamba ni cha kawaida, kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kutamka neno na hilo neno likawa. Huyo ndo Mungu ambaye tunamtumikia, huyo ndo Mungu ambaye tunajifunza kwake, huyo ndo Mungu ambaye ninafundisha habari zake, Mungu ambaye alitamka na kitu kikawa. Na kutokea hapo Mungu aliendelea kutamka, aliendelea kutamka, dunia ikawa inajitengeneza. Alipokuwa akifanya ndege, hakufanya ndege akichukua ndege mmoja mmoja akasema sasa nataka kumfanya tausi, akaanza kumtengeneza tausi. Akasema sasa nataka kumfanya shomoro, sasa nataka kumfanya kasuku. Yaani aliposema wawe ndege wa kila namna, walitokea ndege wa kila namna, wengine hujawahi kuwaona. Kwa neno, kwa neno. Huyo ndio Mungu ambaye ninakueleza habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inasema kwamba kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa vitu hata kwa vitu ambavyo vinaonekana, havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Mungu hakuangalia kile pale akasema ngoja nifanye kama hiki, hakuangalia mlima huu akasema nifanye kama mlima huu. Hakuna. Mungu alitamka na vitu vilikuwepo. Huyo ndo Mungu ambaye ninakueleza habari zake. Huyo ndo Mungu ambaye ninakueleza na kukuhubiria. Ni Mungu mwenye uwezo ambaye anaweza akatamka jambo kwako na hicho kitu ambacho unaona kilisimama kikaondoka mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ule mstari wa 6 inasema hivi kwamba kwa imani inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kumbe tunatakiwa tuwe na imani, kwa sababu inasema kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kitu ambacho kinatakiwa kuangaliwa, Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa sababu unapomwendea Mungu lazima uamini kwamba kwanza yeye yupo, pili huwapa thawabu wale wamtafutao. Mimi sijajua au sijaelewa, unapomwendea Mungu ni kwamba unaamini kwamba yeye yupo, unaamini kwamba huyo Mungu unayemwendea ana uwezo wa kufanya katika kile ambacho unamwendea. Hicho ndo kitu ambacho unatakiwa ujiulize. Hicho ndo kitu ambacho unatakiwa ufikirie. Sawa, tunasema tunaomba, lakini ninaamini. Ninaomba, lakini ninaamini. Ninajua kwamba huyu Mungu yupo. Ninajua kwamba huyu Mungu anaweza akafanya kwenye hiki ambacho namuitia. Ninajua kwamba huyu Mungu anaweza akatenda katika hiki ambacho namuitia. Unajua, imani ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza ukapokea kitu ambacho hukuwahi wala hukudhani. Biblia inasema, tulishawahi kujifunza katika kipindi cha nyuma, tulikuwa tukiangalia kwamba mambo ambayo watu walimwendea Mungu kwa imani, na tukaangalia vile vitu ambavyo vilifanyika walipochukua ile imani yao wakamwendea Yesu wakiamini. Kuna huyu mmoja ambaye naweza nikasema nikamwelezea tena na leo. Kuna mwanamke mmoja tulishawahi kujifunza kipindi cha nyuma, ambako habari yake inatoka katika kitabu cha Marko, ile Marko 5 ule mstari wa 25 mpaka 29. Tutakwenda kujifunza kwa vipande.
Biblia inaongelea habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Unajua, tunapoongelea imani, sijui kama unaweza ukaona kama ni kitu rahisi sana, lakini imani ni ile ya kuamini ninayokueleza, ni ile ya kuamini ndani kabisa ya moyo wako, ndani kabisa. Yaani ni imani ambayo hutaangalia mazingira yanasema vipi, hutaangalia ni nani ameniambia nini, yaani hiyo wewe hutaangalia. Unachoamini ni kwamba ninajua ana uwezo wa kufanya na kutenda, basi imetosha. Wengine wakikupa historia, wengine wakikupa sababu, wengine wakikueleza wengine jinsi ambavyo walishindwa, lakini ndani yako unasema sawa, nimekusikia, lakini mimi bado ninaamini. Hiyo ndo imani inayotenda kazi, ni kwamba nitaamini mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia huyu mama kwa haraka, ukiangalia unaweza ukaona kama ni kitu ambacho kilikuwa ni rahisi, lakini huyu mama alikuwa hawezi kutokana na hali yake ya kutokwa na damu. Ina maana alikuwa ni najisi, hawezi kutoka kuchangamana na watu. Kwa hiyo huyu mama alitumia njia nyingi na alitumia, yani ni kwamba alitafuta kila namna. Ni kwamba hatakiwi kuchangamana, ni kwamba ana uwezo wa kuuawa akijulikana kwamba amejiingiza kwenye kundi hapo la watu alafu anatokwa damu, yani akasema haiwezekani, yani huku hiyo hali niliyokuwa nayo haitanizuia mimi kukutana na Yesu. Mimi sijajua kuna hali gani ambayo unapitia na kuna vitu vinakuzuia wewe usikutane na Yesu. Mimi sijajua. Kuna mtu mwingine ambako utakuta labda unaweza ukamwelezea kama ameongea, ukamwambia basi uje tuombe, anakwambia yani unajua ni hapa, yani unajua hapa, yani atakupa kila aina ya sababu akuonyeshe kwamba haiwezekani. Lakini kitu ambacho tunakiona kwenye Biblia, yule mwanamke alijua hii jambo ninalotaka kulifanya haliwezekani na ninaweza nikafa, lakini akasema hili jambo kama kufa nikigundulika, wacha nife, lakini leo Yesu nitamfikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninaamini kwamba nitakapomshika hii adha ya kutokwa na damu miaka 12 itakuwa imeisha, yaani itabaki ni historia. Aliweka hiyo imani. Sijajua kama aliwahi kusikia kuna mwingine alifanyiwa hivyo, lakini yeye aliamini kwa habari ninazozisikia, kwa sababu siwezi nikatoka. Yesu anakuwa na kundi, hawezi akatoka akasimama mbele za Yesu akamwambia Yesu, mimi natokwa na damu hivi na hivi hivi. Kundi litasikia kwamba kumbe unatokwa na damu na umetukaribia hivi, lakini mimi nitatafuta njia. Huyu ana nguvu ambayo hata nguo pindo lake linaweza nikapona. Akukubali kubaki katika hiyo hali alivyosikia habari za Yesu. Mimi sijajua wewe umekubali kubaki kwenye hiyo hali wakati bado umesikia uweza wa Yesu. Ni sababu gani zinazokuzuia? Ni sababu gani zinazokubana usiwe na huyu Yesu? Mimi sijajua ni sababu gani. Unaweza ukawa na sababu nyingi ambazo ukazitoa, lakini nikwambie kama huyu mwanamke alikataa sababu yoyote ambayo imzuie yeye kwenda kupokea uponyaji, nakwambia hata wewe unaweza ukakataa sababu yoyote itakayokuzuia wewe kumwendea Yesu. Biblia inatuambia katika ile Marko 5 mstari wa 25 inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ikazidi kuwa mbaya. Huyu mama yeye alikuwa anajijua. Unajua, kutokwa na damu miaka 12, unaweza usielewe hayo mateso. Labda wamama wanaweza wakawa wanaelewa Kwa sababu huwa wanapita kwenye hizo hali. Sasa katika hiyo hali iendelee tu mwezi mmoja, nakwambia tutatafutana hospitali. Yaani lazima unakuwa katika hali ambayo sio nzuri kabisa, kwa sababu sio kitu ambacho mtu unafurahia. Lakini ilikuwa ni mfululizo, sio wiki, sio mwezi, sio miezi, miaka 12 yalikuwa ni mateso ambayo alisema imetosha. Hata nikigundulika huko nikapigwa mawe, basi kufa na nife tu, lakini Yesu lazima nimfikie. Kwa nini? Kwa sababu teso hili, kwa habari za Yesu ambazo nimezisikia, imetosha na ninaamini nikimgusa napona. Biblia inatuambia aliposikia habari za Yesu alipita katikati ya mkutano, katika mkutano kwa nyuma akagusa vazi lake, maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Tunaona ile imani, tunapoongelea imani tunaona imani ambayo huyu mama aliibeba na kuichukua. Imani haihitaji kusema kwamba mpaka niwe nimemsikia kuna fulani alikuwa amefanyiwa, kuna fulani alikuwa ametendewa. Lakini Biblia tukisoma tunaona kwamba aliamini moyoni mwake. Hilo la kwanza. Wewe unaamini nini unapokwenda mbele za Mungu kupeleka hitaji lako, kupeleka haja zako, kupeleka ndoa yako, kupeleka chochote kile ambacho unapeleka? Yaani kwanza ndani ya moyo wako unaamini nini? Yeye aliamini kwanza toka moyoni mwake, lakini aliamini, aliendelea kuamini, alimwendea Yesu kwa imani ya kupona. Yaani hakumwendea Yesu katika imani ya namna yote. Alisema nikigusa pindo mavazi yake tu nitapona. Hicho ndo kitu ambacho alikiendea kwa Yesu. Hicho ndo kitu ambacho aliamini ndani yake kwamba akifanya hivyo atapona. Akimwendea huyu Yesu anayesikia habari zake atapona. Mimi sijajua unakwenda mbele za Yesu ukiwa umeamini nini, ukiwa umeadhimia nini kutoka ndani ya moyo wako. Biblia inatuambia katika ule mstari wa 29 inasema mara chemchemu alipomgusa, inasema mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Biblia inatufundisha kitu kikubwa sana kuhusu imani. Biblia inasema hivi, ukisoma hapa vizuri, inasema huyo mwanamke yeye alikuwa ameadhimia moyoni mwake, ameamini kwamba mimi nikimwendea huyu Yesu, mimi sitaki mambo mengi, kwa hali nilokuwa nayo hainiruhusu kumfikia, lakini mimi nitapita kwa siri. Sijajua kama alijifunika mpaka hivi akajishika, sijui alifanya vipi, lakini alipita katikati kwa shida. Haikuwa rahisi. Yesu alikuwa na kundi la watu linamzunguka. Yaani ni kwamba ukamtafute Yesu aliye katikati, aliyezungukwa na watu 200, 300, alafu umfikie pale katikati. Kwa sababu Biblia inatuambia, ukisoma sehemu nyingine anasema makutano walikuwa wamemsonga pande zote. Kwa hiyo kupita mpaka kufika katikati ambako Yesu yupo hivi, haikuwa kazi ya kawaida, haikuwa kazi rahisi, haikuwa nyepesi, lakini alisema leo nitapambana mpaka nimfikie, mpaka nimshike, na ninaamini nitakapomshika nimepona. Hicho ndo kitu ambacho aliamini. Angalia, Biblia inatuambia mara alipomshika tu, ile chemchemi ya damu iliyokuwa inatoka ilikauka, na akafahamu ndani yake kwamba hii hali niliyokuwa nayo imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, wakati hiki ambacho kinatokea, Yesu alikuwa bado katika kutembea. Wakati huyu mama anafanya harakati hizi zote, Yesu alikuwa bado kwenye kutembea. Wakati huyu mama anamshika pindo vazi, pindo la Yesu analishika, Yesu alikuwa bado katika mwendo wake anaendelea. Wakati huyu mama anasikia kwamba Chemchemu ya damu imekauka ndani ya mwili wake, hasikii hiyo hali tena. Yesu alikuwa bado anaendelea kutembea. Hatuoni sehemu ambayo Yesu alikuwa akamwangalia akamwambia pona. Yaani imani ambayo huyu mama alikuwa nayo, alipomshika alipokea uponyaji wakati Yesu hajatamka neno lolote. Yaani hapa tukisoma ni kwamba Yesu hakutamka chochote kwamba mama pona, mama uwe mzima. Yesu akusikiliza historia ya huyu mama akamweleza, alafu ndo akamwambia kumbe shida ni hiyo, unaamini pona. Hapana, inatuambia imani ya huyo mama alivyotoka akasikia habari za Yesu, akamwamini huyo Yesu, akachukua hatua akaenda mpaka kwa huyo Yesu. Alivyofika akashika mpaka upindo ule kama alivyoadhimia moyoni mwake akisema, nikimshika kwa makuu na habari nilizozisikia, mimi naamini nikimshika. Na kweli alipomshika alipona. Yesu hakutamka neno yule mama apone. Yule mama alipona alipokwenda kwa imani ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama unanifahamu, lakini imani ya yule mama kwa Yesu, imani isiyokuwa na mashaka, imani isiyokuwa imeweka sijui itatokea, sijui haitatokea. Huyo mama hakuwa na hiyo imani. Huyo mama alikuwa na imani moja imenyooka kwamba leo napona, napona, leo nakuwa mzima, nakuwa mzima. Hicho ndo kitu ambacho alikiamini, hicho ndo kitu ambacho alikihitaji na akaenda nacho kwa imani hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba mstari wa 30 ndo hapo Biblia inasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Yaani wakati yule mama ameshamshika, wakati yule mama ameshapokea uponyaji, ndipo Yesu sasa anasema nani amenishika? Lakini wakati huo mama amepokea uponyaji. Nini? Imani. Kwa sababu kuna wengi ambao wanakwenda mbele za Mungu lakini hawana imani. Tunasema kwamba tunakwenda mbele za Mungu kwa mazoea, yaani tumemzoelea Mungu, tunaona kama vile ni kitu cha kawaida, tunaona kama vile nini, yani sijui nisemeje, lakini sasa hivi imekuwa kama ni hali fulani ya mazoea sana. Na mara nyingi wengi wanasema hayo mambo yalifanyikaga zamani, hayo mambo yalikuwaga kina Petro, hayo mambo yalikuwaga kina Paulo, hayo mambo sasa hivi hayapo. Nakwambia hayo mambo yapo, lakini hayatokei. Kwa nini? Kwa sababu imani ya wengi imeshuka. Wanaona kwamba ni vitu ambavyo ni vya kawaida tu, ni vitu ambavyo ni vya mazoea tu, hawaendi kama kwa Mungu kabisa kwamba anaweza kufanya na hili. Huyu Mungu aliyefanya na huku ana uwezo wa kufanya na huku, huyu Mungu aliyetenda na hapa ana uwezo wa kutenda na kwangu. Hawaendi na hivyo. Ndiyo, anaamini, atasoma, anakusimulia, anakwambia Mungu wetu anafanya mambo makubwa, lakini muulize ya kwako mangapi ulimshirikisha? Hakuna. Ni kama vile anakwenda tu kumpa taarifa tu kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili, lakini unaamini unaweza ukapokea? Hakuna. Lakini Biblia inatuonyesha kwamba huyu mama alipona hata Yesu hakusema neno, lakini alikwenda mbele zake kwa imani akisema leo ninapona, na alipona. Kwa sababu hata mstari wa 31 inasema wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano yanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Kwa hiyo tunaona ni kwamba Yesu alikuwa katika kundi kubwa, kwa sababu hata makutano walimsonga songa, yani ilikuwa hakuna nafasi, yani ni kama vile unapita pale Kariakoo Kongo pale katikati, yani huku na huku na huku na huku, eh?
Ina maana kwamba huyu mama alifanya kazi kubwa mpaka kumfikia. Kwa hiyo hata wale wanafunzi waliposikia kwamba anasema kuna mtu amemgusa, wakaona sio ajabu hiyo Yesu kuguswa, kwa sababu unaona hapa makutano amekusonga, kwa hiyo kuguswa sio kitu cha ajabu sana. Lakini Yesu aligundua aliyemwendea na kumgusa hakumgusa katika hali ya kawaida. Alimgusa katika hali ya kwamba alikuwa anahitaji kitu na hicho kitu kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo, na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamueleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Yaani tunaona Yesu anamwambia imani yako imekuponya. Yaani alimwendea Yesu kwa imani, akamng'ang'ana Yesu kwa imani, akapambana alivyopambana mpaka akamfikia, na Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba imani ni kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa kuwa nacho endapo tunataka tumuone Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yetu. Tunatakiwa tumwendee Mungu. Ule mstari wa 6 anasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana unapomwendea lazima uamini kwamba yeye yupo na yeye huwapa thawabu, yeye Mungu hufanya, yeye Mungu hutenda, yeye Mungu hujibu. Hicho ndo kitu ambacho tunatakiwa kwenda nacho. Mara nyingi tunakwenda mbele za Mungu ni kwamba tunaomba lakini hatuna imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema kwamba usiende mbele za Mungu pasipo imani, lakini tusiende mbele za Mungu kama kwa majaribio. Kuna wengi sasa hivi unakuta anakwenda mbele za Mungu kama kwa kujaribu tu, tuone kwamba je, ataweza? Ni ngoja kwanza tuende kwa Yesu tumuone huyu Yesu anaweza. Kwa hiyo kama akiweza basi afanye, kama hajaweza utasikia mtu anakwambia nimekuja, yani nimehangaika, kwa hiyo nimekuja nijaribu na hapa. Yani kwa Yesu na kwenyewe nako anakwenda kujaribu na hapo. Kwa Yesu hatuendi kwa majaribio. Yeye ni Mungu, yeye anaweza. Kwa sababu kama tunaamini kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno, ina maana kwamba kwako kumbe sio shida. Kama waliumbwa ndege wote hao kwa neno moja wakatokea ndani ya muda mfupi, basi kwako sio shida Mungu akitamka neno moja tu na wewe kutoka katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuangalie katika kile kitabu cha Marko, ile Marko 9 ule mstari wa 17 mpaka 27. Hapa kuna habari ambayo imeingia kati ikiwa inaelezea habari za mtoto wa baba mmoja ambaye alikuwa ana shida, ana pepo. Na yule baba alikuwa amemchukua huyo mtoto wake akawa amempeleka kwa Yesu. Alipofika akakuta wanafunzi wake. Kwa hiyo habari mstari wa 17 tunaikuta ipo kwa kati ikiwa inaendelea. Na huo mstari wa 17 inasema, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila ampagaapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteeni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Hapa tunaona kwamba Yesu anataka kujua historia ya hicho kitu. Na kwa nini tunataka kuona kwamba historia hii, historia inakuja kutusaidia sisi kwamba Mungu anavyotenda haangalii ukubwa wa historia yako, haangalii ukubwa wa jambo lako, haangalii uzito wa hilo jambo. Yeye anaweza kufanya ndani ya muda mchache hicho kitu kikafutika. Kwa sababu kuna watu wanakwenda mbele za Mungu wakimlinganisha Mungu na shida waliokuwa nayo.
Kuna mtu mmoja tulikuwa tunaomba naye, alikuwa ameeleza changamoto fulani, tukawa tumeomba naye. Sasa tukawa tumemuuliza vipi inaendeleaje, akasema namshukuru Mungu tunaendelea vizuri hivi na hivi na hivi. Nikamuuliza vipi maendeleo, akasema yani unajua ni ile ni taratibu sana, ni taratibu. Nikasema huyo ni mwanadamu ambaye anaenda kwa utaratibu sana, sio Mungu wetu, kwa sababu hatumwekei Mungu kwamba ni taratibu sana, yaani ni kwa sababu ana ile historia ya ukubwa. Kwa hiyo anaona kwamba basi hata na hicho unacho kitaenda katika historia hicho hicho. Mungu wetu ni mkubwa kuliko kile ambacho tunapitia. Hicho ndo kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu kwamba Mungu wetu yuko juu ya vyote. Vyote tunavyopitia viko chini yake. Kwa hiyo tusimwendee Mungu tukimlinganisha na historia na vitu ambavyo tunapitia. Huyo ndio maana akasema, akauliza kwamba yamempata haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Kwa hiyo tunaona huyo ni kijana mkubwa na hiyo shida imempata tangu utoto. Na anasema mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Tunaanza kuona hapa kwamba yule baba akawa amemwelezea jinsi ambavyo mwanaye alikuwa anapitia. Anasema kwamba yamempata haya tangu utoto, na amekuwa akimbwaga kwenye moto, akiwa akimbwaga kwenye hivi ili amwangamize, lakini ukiweza unaweza ukanisaidia. Kwa nini? Inawezekana labda aliona wanafunzi wameshindwa na huyu Yesu naye pia anaweza akashindwa. Ndio maana akamwambia ukiweza unaweza kunisaidia. Yesu akamwambia ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo Biblia inakuja kutujulisha kwamba kumbe tunapoamini na tunaposimama katika imani na kuamwamini Mungu, hakuna jambo lolote ambalo linashindikana. Hakuna kitu chochote ambacho kinashindikana. Yote yanawezekana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye nguvu. Yule baba akasema, mstari wa 24 nasema, mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kuto kuamini kwangu. Kwa sababu alijua kwamba kumbe sikuamini nikimwambia Yesu ukiweza, kwa hiyo sasa naamini, saidie kuto kuamini kwangu. Inasema naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, naye akasimama. Yesu akamkemea yule pepo, akamwambia mtoke. Pepo akafanya vituko vya kila namna mpaka watu wakajua sasa, huyo amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamwinua, na yule kijana akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba historia kubwa ya yule kijana ambayo yule baba alikuwa ameieleza, hiyo historia Yesu aliimaliza ndani ya muda mfupi. Ndani ya muda mfupi Yesu akawa amemaliza yote ambayo yule baba alikuwa nayo. Anasema yamempata tangu utoto. Inawezekana alikuwa kijana mkubwa, labda miaka 18, labda 17, labda 20, lakini ni kwamba ndani ya miaka 20 au 18 au 17 amepita katika hiyo hali. Katika hiyo hali ni kwamba Yesu hakuangalia miaka hiyo yote, ilikuwa nataka tu tuone sisi ni kwamba haijalishi miaka. Mimi sijajua wewe una historia gani ya maisha yako. Nishai kusema kuna watu wana historia, mwingine anasema mimi hivi, mwingine hivi, mwingine hivi, kila mtu. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, tukawa katika kuongea, akasema, mtumishi, sisi kwetu yani wote wote tunazalia nyumbani. Yaani dada zangu wamezalia nyumbani, Na mimi nimezalia nyumbani wote. Akasema alafu sisi kwetu wote hakuna hata mmoja ambaye ameolewa. Nikamwambia unaamini kwamba akasema unajua sasa shida ni kwamba sisi kwetu hakuna aliyeolewa, yani hakuna hiyo historia, yani kama ni kwamba tumezalia, yani wote tunazalia nyumbani, wote tuko nyumbani, hakuna aliyeolewa, yani hakuna hiyo historia. Nikasema unapokuwa na Yesu, kazi yake nyingine ni kubadilisha hiyo historia. Nikasema umechagua kumwamini Yesu, nikamwambia utaingia kanisani ukafunge ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu haangalii historia. Nilipomuuliza unaamini kwamba unaweza ukaolewa? Akasema lakini sasa kwetu. Nikamwambia achana na kwenu. Hiyo peji imeshafunikwa kabisa. Yesu akiingia ndani yako, huo ukurasa wa historia unafunikwa, unaanza wewe na yeye, anaanza historia mpya. Nikamwambia inawezekana, kwa sababu Yesu ameingia ndani yako, yeye huwa anafuta historia ya kale, anapita huko, au hawaolewi ni huko, au ni huko, au hawafanikiwi ni huko. Sio wewe. Ukiwa ndani ya Yesu, wewe unakuwa mwingine kabisa, unakuwa na Yesu ndani ambaye ana uwezo wa kufanya hayo mambo. Na nikaomba naye na akafurahi sana, na nikamwambia hakika kabisa kabisa ndoa itafunguka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu haangalii historia. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna watu wengine huwa hawapeleki, hawasemi, hawafanyi nini. Kwa sababu gani? Historia imebana. Kama huyu baba alivyotoa, aliitoa kwa uzito fulani, yani tangu utoto. Yani ni kwamba kuna mtu mwingine utakuta anakueleza changamoto yake, ukimuuliza anakueleza kwa uzito, yani ni kana kwamba ukiomba usijui uombe kwa sauti kubwa au labda uombe, yani kwamba ili tatizo ni, yani ili mtumishi tatizo ni kubwa, yani ukiomba unatakiwa uombe kweli kweli. Naambia hatuombi kweli kweli, kwa sababu shida yako ni ndogo kwa huyu Yesu, tunaomba tu kawaida, yeye anafanya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tukimwendea Yesu tukimwambia kwamba unaweza, lakini Biblia inasema Yesu akamwambia ukiweza, yote yawezekana kwake yeye aaminie, na yote yanawezekana. Na katika kila jambo Yesu anaweza, sio magonjwa. Yesu sio magonjwa, iwe ni maisha, iwe ni ndoa, iwe ni uchumi, iwe ni kazi, iwe ni familia, iwe ni chochote katika mazingira yoyote yale, Yesu yeye anaweza kufanya. Ni pale unapomwendea kwa imani na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi fulani tulipita katika changamoto ya uchumi na mume wangu. Sijajua ilikuwa vipi, lakini ilikuwa ni changamoto moja kubwa ya uchumi. Yaani ikawa hakuna fedha, hakuna fedha. Ilifika kipindi sasa ili uende kanisani, kanisani palikuwa pana umbali. Kwa hiyo ikawa ili twende kanisani ni kwamba unakwenda kwa mguu alafu unarudi kwa mguu. Kwa nini? Ni kwamba hakuna fedha ambayo itaturuhusu sisi tupande gari twende wawili alafu tupande gari turudi wawili. Hicho kitu kilikuwa hakipo. Alafu hapo hapo kanisani kukawa kuna mwinjilisti ambaye alikuwa ameanzisha jioni kuwe na ibada. Kwa hiyo pakaanzishwa ibada ya jioni. Na sisi ile ibada ya jioni tunaitaka tuwepo. Kwa hiyo tukawa tuna safari mbili. Tukawa tunakwenda asubuhi kwa mguu, tunarudi kwa mguu. Alafu ikifika ile saa 9 tunatoka tena tunatembea kwa mguu mpaka kule ili saa 10 tuwe tumefika. Alafu tunarudi tena kwa mguu saa 12 ibada ikiisha tunarudi nyumbani kwa mguu. Kwa hiyo ikawa ndio hicho kibarua. Kwa nini? Hatuna fedha. Ilikuwa kifika kipindi kwamba mume wangu ikawa akiwa anaenda kazini, kuna siku anaenda kazini ananiachia 500. Sasa kwa kipindi kile 500 ilikuwa kubwa kubwa. Ilikuwa kubwa kubwa kwa sababu tambi walikuwa zile za kupima wanauza 600. Kwa hiyo 500, 300 unapata tambi nusu. Kwa hiyo chakula kikuu cha nyumbani ilikuwa ni tambi kwa sababu zile zinavimba. Kwa hiyo ukipika mtakula mchana, mtakula jioni, mtakula asubuhi. Hakuna fedha. Lakini katikati ya kipindi hicho ambacho tulikuwa tunapita, lakini bado hatukukata tamaa, tukiamini kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kutenda na kubadilisha hii hali ambayo tunapitia. Kwa hiyo tukawa tunakwenda kanisani, tunarudi, tunakwenda, tunarudi. Ikafika kipindi kukawa hakuna fedha kabisa. Kwa hiyo tukamwambia sasa, tumejadiliana, tukaunda kamati ndogo ya familia, tunafanyaje?
Akasema sasa mimi wacha nipige simu kwa nyumbani sasa. Yaani hapa sasa hatuna jinsi. Kwa hiyo akapiga simu nyumbani kule hivi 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 hivi, piga maneno mengi, ikashindikana. Akaniambia bwana, mimi nimepiga kwetu imeshindikana. Nikamwambia sasa kubali. Akasema sasa hapa itabidi ukubali kudhalilika, ibidi upigwe ukweni sasa. Kwa hiyo tulipopiga simu nyumbani wakawa wamenitumia fedha. Wakawa wamenitumia fedha mara ya kwanza, tukatumia ikaisha. Wakanitumia fedha mara ya pili, tukatumia ikaisha. Sasa ile mara ya pili inaisha, tumekwenda kanisani tukajifunza somo la imani kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya kitu chochote, jambo lolote ukilipeleka anaweza. Nilisikiliza siku hiyo kwa umakini mzuri kabisa kwamba hii changamoto inayopita kumbe inawezekana, kumbe somo ndo hili. Nikasema hamna. Tulivyorudi nyumbani, ile pesa ambayo nilikuwa nayo niliishika, ilikuwa ni pesa ambayo imebaki. Nikamwambia Bwana Yesu, hii fedha ambayo ninayo mkononi ndo ya mwisho. Nakumbuka tumeshaazima pesa mara mbili. Sasa hii pesa ikiisha, mimi sitaki kukopa, mimi sitaki tena kuazima. Ni kwamba ninahitaji wewe unayeweza kufanya yote, uende ukafanye katika hiki ambacho tunapitia. Nilikataa, nikasema nitaishi haya maisha mpaka lini? Ni kwamba napiga simu nyumbani, unajua kwa mume anajisikia vibaya sana kwamba yani sasa ukweni sasa wanatulisha, lakini kukawa hakuna namna. Lakini nikasema Bwana Yesu hapana. Nilikwenda huko mara ya kwanza, nikaenda huko mara ya pili, tukapewa pesa. Lakini tunaye wewe ambaye unaweza ukatenda, ambaye unaweza ukafanya. Mungu sio tu pale tumesoma huyu na huyu na huyu na huyu. Mungu wewe unaweza hata kwenye uchumi wangu. Mungu unaweza ukafanya jambo katikati yetu. Nikamwambia Bwana Yesu, mimi nikishinda njaa, kwa kweli ni mimi na wewe tumeshinda njaa, kwa sababu ni wewe unakaa ndani yangu. Biblia inatuambia unakaa ndani yetu. Kweli nashinda njaa, kweli nitaishi kwa kuombaomba mpaka mimi nakataa kuombaomba. Yesu ingilia kati. Siku hiyo niliomba kwa uchungu, nikamwambia Bwana imetosha, ingilia kati. Hii fedha ni ya mwisho na ikiisha sikopi wala sipigi simu nyumbani watugaie tena pesa, imetosha. Kwa hiyo tukawa tumeomba pale, tukawa tumeomba, tukawa tumemwamini Mungu kwamba Mungu anakwenda kufanya, Mungu anakwenda kutenda. Nakwambia ilipita ndani ya siku 3, Mungu alifungua milango ya baraka isiyo ya kawaida. Mungu alitutendea isivyo vya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ilifika nikasema hapana. Ni kwamba Mungu, ninaamini wewe una uwezo wa kufanya. Ndivyo Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Marko ile 5, kwa yule mama ambaye alitokwa na damu, akasema imetosha, lazima nimuone huyu Yesu akifanya jambo juu yangu. Na mimi nikamwambia Bwana, imetosha, siendelei tena kuwazima pesa nyumbani, ni kwamba ili tule na kuhitaji wewe uweze ukafanya katikati ya maisha yangu. Na nilimwona Mungu akifanya, na nilimwona Mungu akituvusha katika hicho kipindi. Yaani hicho kipindi kilikuwa kimepita na kikakatika hivyo. Kwa nini? Kwa sababu niliamini, nilisikiliza kwamba kumbe Mungu ana uwezo wa kufanya. Ile kutembea kwenda kwa mguu, asubuhi tunakwenda kwa mguu, jioni tunakwenda kwa mguu, ikabaki ni historia. Kilichofuata ni kumtolea Mungu sadaka ya shukrani, na tukalishuhudia kanisa. Unajua kanisani tunafika, mtu hajui nini ambacho saa nyingine unapitia. Tukashuhudia kanisani, tukasema kwa kipindi hiki kirefu ambacho tulikuwa tunakuja asubuhi tunakuja na jioni tunakuja, tulikuwa tunatembea kila Jumapili tunakwenda kwa mguu na tunarudi kwa mguu. Watu walishangaa, yaani mnakwenda na kurudi kwa miguu. Tukaambia tunakwenda na kurudi kwa miguu. Kwa nini? Kwa sababu hatukuwa na hiyo fedha, lakini tuliamini. Hapa lilifundishwa somo la imani, na nikatoka nikamwambia Bwana, nimejifunza na nimeelewa na ninaamini kwamba wewe uliyefanya, uliyetenda, utatenda na kwetu pia. Na tumemwona Mungu akifanya.
Tukamshukuru Mungu, tukamtolea Mungu sadaka ya shukrani, na Mungu alifanya zaidi. Siwezi kukueleza yote ambayo Mungu alifanya. Alifanya zaidi kwa kutushangaza. Lakini tulichukua tendo la imani. Hata hapa tunahubiri, lakini je, tunapohubiri, tunapomaliza mahubiri, ni nini ambacho kinafata kwako? Unaendelea kuombea hilo jambo? Unaendelea kuchukua hatua katika hilo jambo? Unaendelea na ile nguvu ya maombi? Au unasema mtumishi, nimebarikiwa tu, yameishia hapo? Ingia kwenye maombi kusema nilikuwa na jambo langu hili, sasa ninaamini, sasa ninainuka, sasa ninataka kumwona Mungu akiniinua katika ile eneo, akinitoa katika ile eneo, akinitoa katika hii changamoto. Ninataka kumwona Mungu ninayemtumikia. Yaani kuna kipindi unatamani kumwona Mungu akifanya. Kuna kipindi unatamani kumwona Mungu akitenda. Kuna kipindi unatamani kumwona Mungu akijibu, Mungu akiokoa, Mungu akiponya, Mungu akifanya mambo makubwa na ya ajabu. Lakini unachukua hiyo hatua, unachukua huo uthubutu, unapiga hiyo hatua ya kusema sasa nasonga mbele, nataka kumwona Mungu. Mimi sijajua ni wapi ambako unapitia. Mimi sijajua ni wapi ambako unakwama. Mimi sijajua imani yako imekwenda au imeyumba kwa kiasi gani. Kuna watu wanayumba wakiona kwamba mbona sasa kama hayawi. Mtu anaanza kurudi nyuma taratibu. Mtu anaanza kumwacha Mungu taratibu. Mtu anaanza kugeukia vitu visivyofaa. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye akasema, yani mtumishi, nimeliwa pesa zangu nyingi sana. Yaani nimeliwa pesa zangu nyingi, nikiambiwa na hiki na hiki na hiki nachukua, na hiki na hiki na hiki na hiki nachukua. Lakini kumbe mambo hayapo kama hivyo. Mambo hayapo kama hivyo. Ni kwamba simama katika kumwamini, wala huhitaji kitu chochote juu yako, wala juu ya mkoba wako, wala juu, yani huhitaji vyote hivyo, huhitaji. Unamhitaji Yesu ambaye ana uwezo wa kufanya. Hatukuona kitu chochote ambacho walifanyiwa huyo mama. Tulichoona ni kwamba alitoka na imani yake mpaka kwa Yesu na alipokea. Na Yesu akasema tu, nani amenigusa? Alivyotokea akamwelezea, akamwambia imani yako imekuponya. Imani yako ina uwezo wa kufanya mambo makubwa. Lakini imani yako ikishuka, ina maana kwamba kupokea kwako kutakuwaje? Wiki iliyopita tulijifunza habari za wale vipofu ambao walikuwa wamemwendea Yesu, wakamwambia mwana wa Daudi, Yesu tuponye, Yesu. Lakini Yesu hakushughulika na chochote. Biblia ikawa kama imenyamaza, Yesu hakufanya chochote. Waliendelea kumuita, kumuita, kumuita. Biblia ikatuambia Yesu akafika nyumbani na wale vipofu wakafika, wakamwendea mpaka pale, wakasema mwana wa Daudi utuponye. Akawauliza jambo moja, na ni kitu ambacho nilikuuliza. Akawaambia, je, mnaamini ninaweza kufanya hayo? Hivi Yesu akikuuliza unaamini naweza kufanya hilo? Unajua kuna mwingine atainuka hivi, umeuliza nini? Kwa sababu aliomba, alilia, alilia, alinena, alinena, lakini kwenye kupokea ni kwamba imani haipo. Kwa nini? Kwa sababu ukimuuliza atakujibu kitu cha tofauti kabisa. Ukimwambia naona sasa mambo yanakaa, yako wapo bwana walioandikiwa, lakini umetoka kufunga, lakini umetoka kulia, lakini umetoka kuomba. Hawa vipofu walikaza, lakini walivyofika walikutana na jibu la tofauti. Wakaulizwa la kwanza, mnaamini? Wakasema ndiyo. Wakasema kwa kadri ya imani yenu mpokee. Ndio maana nikauliza, Yesu akisema pokea kwa kadri ya imani yako, unapokea nini? Unaweza ukajikuta unapokea sifuri, lakini ulikuwa kwamba ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga. Kwa nini? Kwa sababu unaomba, lakini imani yako kwenye kupokea haipo. Imani yako kwenye kuamini mpaka mwisho haipo.
Utakuta mtu anaomba, naomba Mungu anipe mume, anipe mume, anipe mume. Imani inatindika hapa katikati, akitokea mtu akimwambia njoo tuishi, anaenda. Ukimuuliza imekuwaje, anasema nimesubiri sana, nimesubiri sana, nimesubiri sana. Nimeona kama vile Mungu, kama vile Mungu, lakini si ndo huyu. Yani sasa huyu mimi namuombea, yani kuna mtu ananiambia muombee ili sasa anioe. Lakini yani nikasema yani sijaelewa. Yani akasema yani nilikuwa naomba naomba naomba, nikawa nimempata kijana. Sasa nilivyompata kijana huyu nikaona tukaishi, kwa hiyo ndo tunaishi. Sasa mtumishi, nimekupigia, nilikuwa naomba uombee huu moyo wa kijana ufunguke anioe. Nikasema hayo maombi ni makali sana, sijawahi kuyaona. Yaani ulijitafutia alafu yani haoni kama kuna kosa lolote, yani anahalalisha kabisa kwamba sasa mimi niombee moyo wa kijana uguswe sasa, yani niombe yani ile ije ndoa ndoa ndoa, alafu amwambie nataka kukuoa, alafu aseme Bwana akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huko ndo imani ambapo inaelekea. Yaani tunajitafutia alafu tunamtafuta Mungu sasa ndo aingie hapo katikati. Lakini yuko Yesu ambaye anaweza. Huhitaji kugeukia njia zozote, huhitaji kukata tamaa, huhitaji kurudi nyuma, huhitaji kuacha kuombea hilo ambalo unaliombea, huhitaji kumwacha Yesu kwa sababu ya hicho ambacho unapitia, kwa sababu huyu Yesu tunamwamini, tumemhakikisha, anatenda, anafanya, anaweza, anafanya makubwa kuliko hata vile ambavyo wewe unafikiri au unadhani. Huyu Yesu anaweza. Nikutie moyo, unasema kwamba nimeomba muda mrefu, miaka 2, miaka 3, miaka 4. Nikutie moyo, endelea, endelea, inua imani yako, soma neno, chukua mistari. Mungu anajibu, Mungu anatenda, anasema anaangalia neno lake. Neno gani ambalo unalisoma liangalie, na Mungu ataliangalia hilo na Mungu atafanya. Inawezekana unanisikiliza lakini unasema mimi sijampokea huyo Yesu, nimesikiliza tu lakini sijampokea huyo Yesu na wala simjui, lakini ninamhitaji huyo Yesu ambaye umemfundisha. Basi unaweza ukafuatisha maombi haya, alafu tutakwenda tutaomba. Kwa wewe ambaye una shida, una changamoto, una kitu chochote kile ambacho unasema nahitaji nikamuone Mungu akifanya katika hili, basi twende tukaombe na Mungu atafanya. Na hata kipindi kikikatika kwa sababu ya muda, bado endelea kuomba, usikate huo moto wa kuomba. Endelea kuomba, endelea kuombea hilo jambo. Ninatamani kupokea shuhuda nyingi ambazo za Mungu amefanya, kusema nilikuwa nimerudi nyuma, nilikuwa nimekata tamaa, yaani kuna jambo nililiacha, lakini nashukuru Mungu niliinuka, niliomba na Mungu amefanya 1 2 3. Nitafurahi kupokea ushuhuda ya kwamba Mungu amefanya, Mungu ametenda, Mungu amejibu. Basi kwa wewe ambaye unasema kwamba nahitaji kumpokea huyu Yesu, unaweza ukanifuatisha maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi kwa kujua na kwa kutokujua. Leo hii nimesikia neno lako na ninakuhitaji Yesu, ukaingie ndani yangu. Ninakukiri wewe kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana ulikufa kwa ajili yangu na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Yesu, naomba ukanisamehe. Yesu, naomba ukanisafishe. Yesu, naomba ukanitakase kabisa, ukanipokee nikafanyike mwana mbele zako. Dhambi isinishinde, shetani asinishinde, dunia isinishinde, nikakae na wewe, ni katika jina la Yesu, amen. Basi kwa wewe ambaye utakuwa una kitu chochote ambacho unahitaji tuombe, kuna changamoto yoyote, unaumwa, unaweza ukaweka mkono mahali ambako unaumwa, tuacha tuombe pamoja. Na huko unakoendelea, endelea kuomba, wala usikate maombi. Hata maombi hapa yakiisha, endelea kuomba na Mungu anakwenda kufanya. Baba, katika jina la Yesu tuna kila sababu ya kusema asante. Tunasema asante mfalme wa falme, tunasema asante Jehova. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu wa matendo makubwa na ya ajabu. Tunasogea mbele zako saa hii na wakati huu, kwa maana ulisema ombeni lolote kwa jina langu nami nitatenda. Nami nasogea mbele zako na watoto wako, kwa baba yule, kwa mama yule, kwa kijana na binti na watoto wale. Bwana, ukapate kuonekana, onekana kwa yule ambaye anaumwa, pita kwenye huo mwili, pita Bwana, pita wewe uliye mfinyanzi, Roho Mtakatifu, pita kwenye huo mwili.
Wewe uliye mfinyanzi, finyanga huo mwili, finyanga moyo wa huyo mama, finyanga huo mwili, finyanga hilo tumbo, finyanga kila kitu, hiyo roho ya maumivu, hiyo roho ya magonjwa ikapate kumwachia, hayo magonjwa yakapate kumwachia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunayapisha katika jina la Yesu. Toka na uachie, toka katika huo mwili, toka maumivu, toka magonjwa, toka maradhi, toka kwa jina la Yesu, toka, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho zozote zilizokamata hao watoto, watoto wamegeuka, wamekuwa wajeuri, watoto wanavuta bangi, watoto wamekataa shule, watoto wamekuwa hawasikii, hawaambiliki. Bwana ukapite juu ya hao watoto, hizo tabia tunaziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, zikatoke katika jina la Yesu, zikaachia hao watoto, zikaachia hao watoto, zikaachia hao watoto, wakakubali wakabadilike, wakaende shule katika jina la Yesu. Roho zozote zinazowatumikisha, zinazowavutisha bangi, zinawaingiza kwenye pombe, kwenye uzinzi, tunaziapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia maisha ya watoto, toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yao, toka katika jina la Yesu. Bwana, onekana katika ndoa, onekana ndoa ya baba yule, onekana ndoa ya mama yule, ile migogoro, ile migongano, zile hali zisizo za kawaida zinazosumbua hizo ndoa, tunaziapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka, achia hiyo ndoa, toka, umeingiza roho za uasherati, toka, umeingiza roho za kuto kuchukiana, hizo roho za kupigwa, wengine wanapigwa kwenye hiyo ndoa, toka, achia hizo roho zikapate kuachia, roho za magomvi, roho za mafarakano, tunaziapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, zikatoke sasa kwa jina la Yesu, zikatoke na kuachia hiyo nyumba, zikatoke na kuachia hiyo familia katika jina la Yesu. Wengine wanapita kwenye changamoto za uchumi, Bwana ukakutane Bwana katika uchumi wao, kutana Bwana na hiyo na kazi zao wanazofanya, onekana kwenye kazi za mikono yao Bwana, ukazibariki Bwana, ukaonekane Bwana, ukafungua milango ya fursa Bwana, ukafungua milango Bwana kwenye hizo biashara, achilia ujuzi, achilia ufundi, achilia ubunifu, achilia ustadi ndani yao, wakafanya hizo kazi sio kwa mazoea, bali katika ubunifu na ustadi wa hali ya juu. Bwana, achilia kibali kwenye hizo kazi zao wanazofanya Bwana, achilia kibali kwenye hizo biashara wanazofanya. Onekana Bwana Yesu, onekana kwa mabinti. Wapo wengine wanahitaji kuolewa, wapo wengine wanahitaji kuoa. Bwana ukaonekane, Bwana ukatende, Bwana ukawaonekanie. Fungua mlango Bwana, waletee watu sahihi, waletee watu wanaowafaa, wao unawajua, wao unawafahamu. Onekana ukatende kwa utukufu wa jina lako. Mbariki kila mmoja mmoja, bariki watoto wako, bariki Bwana kila mmoja mmoja. Wewe unajua changamoto wanazopitia, nyingine sijazitaja, lakini unajua. Pita juu ya kila mmoja ukatende. Tenda kwa utukufu wa jina lako, tenda kwa maana wewe unaweza, tenda kwa maana wewe unafanya, kwa maana hakuna jambo lolote lililo gumu ambalo linakushinda, kwa maana hakuna jambo lolote lililo gumu ambalo Bwana huliwezi. Ukatende na watoto wako wakapokee, ukatende na watoto wako wakasimame, wakashuhudia mambo makubwa na magumu ambayo umefanya katika maisha yao. Tenda Bwana, usimwache hata mmoja. Tenda Bwana, usimpite hata mmoja. Tenda kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante, kwa maana wewe unatenda, kwa maana wewe unafanya, kwa maana wewe unajibu, na katika jambo lolote hakuna lolote ambalo huliwezi. Tunakurudishia sifa na utukufu tukisema asante kwa yote umetenda. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
TV,